Unafeel aje ukiona hizo challenge za TikTok za bubbly bubbly?
Hey, by the way.
By the way, wase, you thought watu watatwerk.
Nilifurahi for once ni wanaume wana objectify. I was like, yes.
Yeah.
Hallelujah.
For someone who doesn't know, Nyamita, maybe haujui, she thought hiyo ngoma itakuwa bubbly bubble, like bubble, like madem kutwerk, eh?
Yeah. Yeah, madem kudance.
Kumbe maboy wakaanza, unajua ile stuff ya Sorry, sorry, pause, very pause,
Wakasema, hold my beer.
But
but
Users.
you know that it was a very interesting time on TikTok. Do you imagine?
I was like, what is this, man?
Mwanaume anaweka tripod.
Lakini si ulikuwa na watch.
Zi, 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 zi.
Hauko na watch.
Nilimute hiyo ngoma TikTok. Juu mwanaume
Ah. Ah.
Kwanza no.
Nilisikia Spotify.
No,
Mwanaume anaweka tripod, anaweka tenje, anaweka ring light, anakimbia bedroom, anavaa sweats bila ngodhieza, alafu anakaa hapo mbele ya menje.
anaiseti. Na kwanza upate ni grower, so lazima uji
Si wanatega.
And
stimulate.
it's not a show.
It's not a show.
Anangoja ikae bigi kiasi.
So lazima angoje taka kidogo.
Alafu
Riches, flying high in them private jets. Mada mada kumada beat lazima kaa ibada. Si niulize mbona nimenyanya, si unajua niko juu ya shada.
Check, check, check. Welcome to another episode of the Sandwich Podcast, man. Of course, kwa kijana wenyu hapa Tonio Kibbs, ama ukipenda Black Diamond ama Black D, venye mtapenda tu, siku hizi nachukua zote. And of course niko na maco-host wangu hapa maze.
Ladies and gents, boys and girls, you know your boy. My name is George Nyamita, but they call me Pops. Yeah, wananiita Papito, Papito. Very happy to be around.
Yeah, njo here your boy, the bad boy Owen. Unajua leo tuko na bad girl.
Leo si bad girl.
The bad boy Owen. Pipe the Don Juan, Sauti ya Mama, Women's Rep 2027. Wamesema tunaweza try kurun. Not likely, but bado tunasukuma. Yeah, and we have a very, very, very special guest in the building today.
Yeah, man, of course. Songwriter, singer, rapper, best in the game. Najua sipenda kusema the biggest female artist, napenda kusema biggest artist.
Oh, why?
Juu female azi ni artist, ni msanii kwa msanii.
Ni mauru.
Get a load of this guy.
Former bad girl.
Former.
Still.
Sahi ni kabaya tukazuri.
Still.
No, so yako worse.
No, sahi ni lover girl.
In fact, if anything, yako worse.
Yeah, lover girls are better liars.
Sahi ni lover girl.
So yeah, I think so.
Yeah, welcome Maandy, man. Karibu sana the
Thank you for having me.
We
Sandwich Podcast, man.
Thank you.
have Maandy Kabaya with us on set.
Yeah.
Yeah.
Kabaya Saidi, in fact. First of all, thank you so much for coming to us. Na kama una watch, make sure you're subscribing and you us already subscribed to our YouTube channel at Sandwich Podcast. Yeah, and we have a great episode ahead of us today.
Yeah.
Niko so excited. Nimekam studio nikiwa excited but very angry at Maandy.
Same. Why? Why?
Ah, hapana.
We'll get there. Because today, if you don't know, today being the 31st of January, Maandy just dropped an EP.
Yeah.
Big shout out, big shout out.
Streaming on all digital streaming
Baddies need love.
Yeah.
platforms.
Yeah.
DSPs.
Yeah.
Zote.
So, and there's a song there that has really, nimeisikiza kama mara 12 leo, I think.
Gani?
Inaitwa Feature.
Oh, yeah, na Charisma.
Featuring Charisma.
Yeah.
Na wanafichana kwa hiyo ngoma. But we'll get to that. So,
Yeah.
Yeah.
Maandy, how are you? How are you feeling?
I'm good.
How's your week going? How's it been?
I'm good. I'm tired, but I'm happy to be here. Mi nakwanga fan wa hii show sana.
Walai.
Ah, damn.
Yeah. I'm a huge fan. So niko happy kukua hapa finally.
Yeah, it's been long, long, long overdue.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah.
I think we even met at Blankets.
Yeah.
Ulipatana kwani backstage ama?
Huh?
Zizi.
Blankets gani?
Hii ya December. Hapa nini yenyewe.
Au.
Si wote tulikuwa nini?
Ah.
Tulikuwa
Ah. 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 Bora tulionana na one of us remembered.
Unakumbuka?
Tulionana, uliniona kweli? Kenye uliona ilikuwa
Manze.
Tulikuwa na Blankets hapa nini inaitwaje? This side you were me, you masuperstar tumpanda tu stage Blankets, me, wewe, Bensoul.
Yeah.
Yeah, nini hakukuwa ati hao watu nini walikuwa regular.
I remember being there. I remember being there.
Yeah, na hata mimi hata nilikuwa nataka kuanza tu straight to it.
So yeah.
Najua mimi nimekujua ka rapper.
Yeah.
Like sahii nikasikia hii project mpya nasikia unaimba. Like hakuna msee asha hatujai expect.
Yeah, man. It was very lovey-dovey.
Yeah.
Yeah.
Hata mi nimeshanga.
Kwani uko in love nini?
Kwa boyfriend.
Hapana, hapana, hapana. Ah, hapana.
Uko sure? Juu kuna ngoma zingine sound kama uliandikia nigga specific in mind.
No, not really. I think kila song iko na story yake.
Besides. Uh-huh.
Yeah. So it's not based on one person.
So story ya Feature ni gani? Because let's start with the story of Feature. Feature, you To tell this guy tutajificha.
Yeah.
Naambia to tell your wife you're with me.
You're with me.
Alafu the worst part ni
3 a.m.
Hii ndo ilinishika, hii ndo ilinishika.
all I man. Tell your kids you are not going to be home until 3.
3 a.m.
Wasingoje daddy. Alafu unaimba smart. Design yenyewe mpaka hata mimi sitaki kungoja daddy.
Usimgoje.
Ati daddy anapewa vitu fiti.
Ati daddy anapewa vitu nzuri nzuri na rafiki.
Oh man.
Hizi vitu nzuri ni gani na mbona wafai kumngojea?
Hapana, like, okay, wacha nijitetee.
What's the story of that song?
So that song, we did that song initially with Metro 2 years ago. Then when tulikuwa tuna compile hii project, I was like, so we go back to that song we had done and just make it better, basically. So hiyo part haimaanishi vile.
Ah.
Okay, iko na two sides of it, sawa?
Yep.
Okay. No, take us through it.
The first is, as I had said earlier, unaona saa zingine dem kana kudai anasemanga, "Sitaki dem yako anipige."
Pause. Huh?
Una get? Ama dem yako anajua uko hapa hivo sasa. So contextually ni umepatana na msee, then unamwambia ka uko na bibi, mwambie uko na mimi hivo.
Kuna mimi.
But it's not like ati ninajua msee ako na bibi, sawa?
Una guess tu.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kuna mwenye anaweza interpret as having an affair with someone, and I think Charisma ame represent vizuri kwa verse yake.
Had to be Charisma.
Yeah, yeah.
Kuna watu kaa Charisma Okello Max kuweka kwa ngoma.
Ana fit perfectly juu hata yeye kwa verse yake anasema kama hii ndoa singekimbilia, aki ya Mungu sini wewe ningekwamilia. Like, you see how guys say, "I wish I met you before I," yeah, hivyo sasa.
I wish I met my wife before. I wish I met
Hivyo tu ndio interpretation.
Na watoto mbona mwa throw under the bus?
But kwanza mimi iliniuma sana.
Wali catch strays, and I'm sorry to the kids.
By the way, Baby J, ujue mzee wako naye amoka.
Man, hadi unajua nilisikia hapo akiwa hapo kando, nikamwangalia nikasema, "God damn it, man."
So leo tukienda Masaus msho niko hapo.
Ah, siendi, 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 siendi. Big shout out to my girlfriend, anasikia hii. Siendi, siendi Masau.
Yeah.
Siendi Masau. Unajua hata huku umemaliza, huku umeacha amalize kutuambia mbona aliacha si kuacha, but uliingia kuimba. Ni nini uliona kwa hii space?
Okay, si ati niliona mi naweza imba na naweza rap, but my first love was rap. So nimefanya rap for so many years. However, nikifanyanga bodies of work kama kwa Frisky ama Flavor, there's songs nimeimba, but I wasn't as popular as I am now. There's only a small group of people who knew I could sing. So after the run I had last year, nikaona pia si poa kwa one dimensional sana. It's still a side of me that I love. Sitaiacha kurap, ntaroga till the day I die.
Yes.
Lakini
Dem anasema roga.
unataka niseme nini?
Azi, huyu dem by the way, mi nimekuwa nikimpasha the whole evening, but anyway, we're getting to that. Continue.
Yeah, so niliona ni timing ni perfect. Yeah, nataka watu wanijue as mimi na everything I have to offer.
Yeah.
It's quite the same kila saa.
Which is great because bottom of my heart, I genuinely think last year you had an amazing, oh my goodness.
Run, man.
Last year naye mlipika, nilikuwa nakwambia hata earlier, like with what you've done with Breeder, you can't go wrong with that.
Anguka.
You could never go wrong.
Anguka chini.
So sasa sahi the fact that umetuanzia mwaka na kuimba, tuna expect mawimbi wimbi mingi hapo mbele.
I think nataka kuprocess kwanza hiyo release and then maybe nikianza kuwork on album ndio nitajua vizuri direction yenye nataka kutake.
Okay.
Yeah.
Hey, mbona Charisma?
Why not?
Hey, because Charisma, unajua kuna ngoma zingine, cause for example kama Si Kawaida ni ngoma iko na Okello Max.
Yeah.
Like niliangalia hizo features, niliona hiyo ya Tajiri, niliona Charisma, nikaona Okello Max. Na ni watu nika notice tu ni watu wa Lakeside.
Watendawili.
Nika notice ni watu wa hiyo side, eh.
Imagine, lakini
So haya, wacha nikuulize, Murima ama Lakeside? Juu mimi niliguza Murima na sasa hii niko na Mrima ndogo.
mimi ni
Sasa kuna hill.
Mimi niliguza Mrima, eh.
Imagine, mi sikuifanya nikijua, nilirealize later, but I don't know, wako na vibe tu.
Oh, okay.
Wewe ni wa Mlima ama wewe
I mean, to be fair, the only romantic central artist ni Samido. Sidhani hiyo anaweza fit
Yeah.
Yeah.
kwa.
But look at how toxic his personal life is.
Acha na hiyo ina inspire muziki.
Is that a problem?
Maneno mwenyewe, Luo men are never beating the allegations. I'm talking to you. I'm seriously talking to you. So you need to change.
Before hata tuendelee, nataka si unboxing really, but kuna tenje hapa. Big shout out to HMD, HMD Fusion.
Yeah.
Umetupatia kitu safi sana hapa. Maandy, nataka kukupatia uiguze hata.
HMD.
That's what
Sasa siseme ni nini?
Ulikuwa unachezanga games ukiwa mdogo?
Nataka kumpatia iguze.
Ah.
Pause.
Papito, your favorite games zilikuwa nini?
When I was a baby, I think vitu kama kina FIFA Street, PES, GTA.
Haukuwa na brick game ama hiyo ilikuwa before enzi zako?
Kukwa na do. Yes, when 2010, 2009, 2010 hapo when I got my PS2. Time unaeka game alafu unafunga macho unasema, "Guy, I hope, I hope, I hope ina load, I hope ina load."
I hope ionekane.
Juu PS yangu haikuwa chipped.
Yeah, so for all those guys wenye pia wanapenda gaming, HMD man, Fusion is the only place unaweza pata the best.
So yeah.
Unajua hizi simu zenye unatumianga kucheza games alafu inawaka moto, unaweza piga nayo hata pasi. Yeah, but for this one now it's different because unaweza inakam na hii part yenye ni ka pad, yeah.
It's a whole, ni kama pad.
Ukishaweka simu hapo, sijui kama unaicheck. Ukishaweka simu hapo hivyo unaweza cheza games. It's so different, eh? Na
Ni crazy venye technology imeevolve.
yeah.
Nakumbuka kitambo hizo place ulikuwa unalipa 10 bob ucheze game moja, FIFA, PES.
Ucheze FIFA nini. So sasa hivi unaweza kuwa nayo kejani. So make sure you grab mazee HMD Fusion na itakamna, of course uta access kila kitu na ucheze games, especially kama unapenda games.
Yeah.
So yeah, turudi back to dem nzuri.
Back to Maandy. Maandy, wewe umetoka, I think I was watching one of your, ushaenda mic cheque? Ama ni podcast gani niliona?
Ni shy, ni shy.
A year ago, like kitambo.
Damn.
Yeah.
Ni sawa, tumewasomea mic cheque, lakini you spoke about you umetoka, ngoja usiniambie. Juu ni karibu na kwetu. Huku hii side ya Wanye, ukipita Wanye kunaitwa? Sasa unaweza sema. Where'd you grow up?
Dago. Dago, nimegrow between Waithaka na Kawangware.
Dago. So how is it then now? How you spoke about maybe how your area kuna hiyo perception ya watu wame grow up hiyo mtaa si wazii na nini, then you've been umekuja, by the way alisema hadi yeye ni chopi.
Yeah. Hey.
So how is like
Wezi rhyme hivyo kama we ni danda.
Hey, big shout, hey, noma, noma.
Hey.
Hiyo
Wezi.
talk about
Eh, lazima
hapa ndo wanafanya.
it.
By the kurhyme si ya madanda.
Ah, wezi utasweat.
Yeah.
So hapo ndo umauru ilitoka.
Eh.
Uli grow up around umauru mingi.
Mob sana.
By the way, ulianza kurap aje?
Sasa nianze wapi? Mi nimependa music all my life. Sawa. But nimegrow na dancehall sana. Dancehall na reggae. Then Nicki, I think nilianza kumsikia vile nilienda high school. Yeah. Sikuwa very conversant. Kuna zile wimbo moja moja unasikia, nikasema huyu dem ana rap vizuri sana. So nikaanza kutake interest, nikaanza kutry kuandika kaa yeye. But then when I went in uni, I nikakuwa DJ instead.
Umekuwa DJ pia?
Yeah.
Jina yako ya DJ ilikuwa?
Maandy tu, DJ Maandy.
What uni did you go to?
Eh?
Ulienda uni gani? Kama utasema.
Ah, nasema.
But big shout out to wase wote wa uni zote manze.
Nilienda Technical University.
Tuk.
Yeah, tuk. Nilikuwa nataka kwenda town isitoke mtaa.
Oh. Yeah. Full time mauru.
Yeah. Yeah, so vile niliingia uni, place nilikuwa naenda kupractice before gigs kulikuwa na studio. So the producer there alikuwa rafiki yangu. Nilikuwa naenda kumkalisha akimix, akimake beats. Nikamwambia tu jokingly, "Bedhe, unajua nilikuwa naandikanga rhyme zangu." Akaniambia, "Ah, si uingie ufanye kitu nini," eh.
Ingia kwa booth. Yeah.
Then nikaroga akaniambia, "Wa, sijaisikia kitu kama hii. Wachana na ku DJ. DJing is not for you."
Yeah.
Then sa from there ndio nika switch careers. Not in that sense.
Guys, wasee kwa studio wako
I'm still a very good DJ.
We,
childish.
I'm still a good DJ, please.
leo hata hatuna mbaya. Mbona mnasikia ku DJ mnaanza ku
Wasee wako childish kwa studio.
But this year nitaanza kufanya gigs za ku DJ. Hata kama ni intimate gigs, eh.
Really?
How intimate.
Unajua watu ku DJ wanamaanisha vitu zingine.
Just a mix.
So hatuko na nyinyi.
Ah, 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 ah.
So that now how the album.
Wanaume ni wengi sana Nairobi.
Hatuko ni wengi.
Ukifanya tu hivi Watatu wanakuja. Haina haja.
Guys, we need to do better.
We acheni.
But I understand if it's a Murima woman.
Madema maboya wananga nyinyi hata mna standards. Nyinyi mna, by the way, hakuna boy, sidhani kuna boy ako na standards.
Hakuna. Hakuna.
Kuna rafiki yetu mwingine pale amevaa t-shirt ya navy blue, ukimwangalia vibaya anaweza take the wrong hint.
Anaitwa Bigi.
Eh?
Kwa hivyo be very careful and the interactions
Sawa, sawa.
Ule ndo mbaya.
that you're having.
Sitaangalia in that direction hata.
Huyu ni mkora huyu. Huyu hatutakangi maneno yake. So is that how now the album Kabaya, it's your first album, yeah?
Yeah.
That was the first thing you let out.
Yeah, it was the first one. Yeah. Yeah. Hata siezangi.
No single, no nothing, straight album.
Yeah. No, nilikuwa nimetoa single moja. Then the following year nikafanya freestyles kadhaa. Then sasa I think Kabaya ni ya 2018 if I'm not wrong. Ama 2019. Siko sure.
So wewe ndio msanii.
Haukuwa na single mob, ulikuwa na single kiasi.
Kiasi.
Yeah, no, tuko na wavelength
Kiasi tu.
Get this guy out of here.
moja.
Get this guy out of here.
Nakuona wewe ni mjanja, hivyo tu.
So what's the difference usually from an artist's point of view between an album and an EP?
Wow, no more.
Like now you've released an EP.
Yeah.
What dictates what comes out?
I think me, from my understanding, EP is just a few songs you put together. Like a body of work.
Inamaanisha extended play.
Yeah. See as intense as an album. Album unajua lazima think through sounds, topics, vibe unaendea. Sasa kama mimi naimba na rap na niko na genres mingi sana naweza fanya, siko limited. So hizo ndio vitu actually albums most uko na a full creative team enye mna decide what direction you're taking it.
Kuna ka message.
Hata promotion ya album uko more intense than EP.
So since umetoa hata hii EP sahi, una believe bad girls wana deserve love?
Very much so.
Una believe like bad girl, cause huku nje honestly hawa mademu kuwa like baddies, like mse mwenye kuna wasema zee wao wanakaranga maboy wengi like at the same time, like mse kama huyo.
Yeah. Yeah. But si wote wanampenda ama?
Ah, man, no, it doesn't work that way. Sikieni udem, man.
Eh?
I mean, I kind of, so uko na roster na assume.
Mnasikia udem? Ule hiyo ndo section ya mambo ya cheating nini nini.
So uko na roster.
Unfortunately sahi sina, nakwanga busy sana.
But ile time ulikuwa na roster, si kuna wasi walijua uko kwa roster, walimind?
Kwani unawaambia?
Ushakuwa heartbroken wewe?
I think mtu assume.
Ah. Mi upenda watu juujuu.
Hiyo ni gani?
Juujuu.
Hiyo ni gani?
Eh? Si nikitoka leo niko sawa, ukiniacha leo niko sawa.
Juju ndo gani?
Life inaendelea.
Damn, you're not a real lover.
Si ile in depth.
Oh, yeah.
Hawezi real love, man. Like,
I'm realistic.
Ah.
but una fall in love mbio pia, to assume.
No, not really.
Sasa mbona ikuwe juujuu kama ita take time?
Ngoja, so,
Sini juujuu, unajua naweza kupenda juujuu hata mwaka. Hata miaka 2.
hey, hey.
Hapana, hapana.
For real.
Juju si ni like weekend tu.
Ah, hiyo ni short term.
Unafaa ku like your juju ni like weekend, alafu after one week usha fall in love, after a month mko na baby names, 9 months
Yeah.
Ah, hizo sifanyangi.
mnajua nisha happened.
I feel like watu hata unidate wanajuanga. Like kaa tu hapo penye
Ni mauru.
So what's your type in men?
umewekwa.
Actually sasa hata umetufikisha pazuri.
Me,
Sasa hapa ndo najua kila mtu ako rada sometimes.
Yeah, let's see.
I don't like clingy men, number one.
What?
What?
Sio ndo love, like
If you're
Utaka
kukuuliza.
clingy, fuck off.
nonchalant.
So what's your definition of clingy though?
Hapana. Clingy, unashinda umenipigia, unashinda umenitext, unashinda
Guy.
Sasa surely good
umenifuatilia.
Sasa surely tutaongea.
morning ni clingy.
Tunaonana kila weekend. Ah,
Hey.
Hey, weekend tu, hata si
hapana. Hiyo ni clingy
Unajua nafaa
daily.
kwangu. Hiyo ni clingy kama si mimi nimekutafuta, hiyo ni clingy kwangu.
kukuona hata every day.
Guy.
Guy. Hey, hiyo ni mauru.
Ah?
So no clingy niggas.
Ama kwani mnafanyanga nini?
No, mi nataka kukuona every day.
I want to live in your skin.
Nataka kuwa ndani yako. Yeah, okay.
Ah.
Like sijui kama
Every weekend is a lot.
Ah. It's too much.
Ah, yeah.
Also, I work on weekends.
ako na mali ya kuwa.
I rest on weekdays. Sometimes I just want to be alone kwa sababu unajua pia kazi yangu, I interact with so many people. Like in a day unaweza pata inaisha.
Social battery isha. Uko na social battery inaisha?
Sasa uko hapo kwa masikio yangu. Ah, sitaki.
Ai, si nataka tu hata tushikane mkono, hata si lazima
Saa zingine
Hiyo sasa, hiyo
tuongee.
hata kapinki tushikane tu hapa hizi vidole
sasa hapana. Ah, ah. Hiyo sitaki. Mi kwanza PDA umenimaliza, naweza kupiga.
Guy.
Guy, so PDA huwezi do.
Oh my God.
Siwezi.
Naweza kupiga.
Uko mbele ya wasee wanajaribu kumunju mali.
Anapiga mbao, piga
Nakupiga hedi.
Aya, so umesema number one, no clingy man.
Ah, staki. No. I like driven men also.
Number
People who have something they're doing.
sana jituma.
Like, mse anajituma.
Si uko na ngoma inaitwa ni Mtume. Ni no.
On the EP.
Yeah, on the EP.
Mnoma.
Mnoma. Yeah, it talks about like vile wewe unajituma nini bali umetoka ukikumbuka and all that.
Yeah.
Yeah, I get it.
Spendi maskini.
Guy.
Hakuna mtu penda maskini baby.
No, but sika na vision.
Haiko.
Hata maskini ajipendi.
Ako no, hata kama ni maskini ako na vision.
Anaweza kuwa na vision na mbali na mimi.
Ana do tu sahi. So utaki mtu anakuuzia vision.
Bye.
Anataka finished product, hata build.
Ah, nataka ukuje ukiwa ready.
Lakini mimi siwezi kudanganya. Mi dem nilibuild naye, nikimake it namwacha.
Unaona?
Juu na kuassociate na hardship yangu.
Mbona
Wacha
kila time ukimwona unakumbuka ukisafa.
Utakuwa unakumbuka ile siku tulilala njaa, sitaki.
ni kuweka Cairo. Nakuangalia hivi nakumbuka tu cabbage and shit.
Si hata hivyo. Hiyo ina mean huyo ni dem hataki watu wako na do, so hakutaki kama uko na pesa. Kama alikupenda ukiwa msoto, that's her.
Inamaanisha that's her type, eh.
Inamaanisha wewe si type yake.
Yeah, hiyo type yake ni mtu amesota.
Yeah.
Unaambia tu Cairo, hebu nitumie namba za wote. It's my turn now, nigga.
Flag me.
Nani huyo? Cairo.
Khalif Kairo.
Si yako jail, haihitaji madem sasa.
Guys, can we talk just shortly about Khalif Kairo?
Yeah, let's do it.
I was on Mics Open 2 days ago. I think the episode came out today.
Big shout out to Max Open, man.
Tulirecord now hapa 2 days ago, which was a very interesting discussion that we had about Khalif Kairo, and I think maybe we should just slightly touch on it hapa kidogo.
Khalif.
Do you know the story of Khalif Kairo?
I just know mi naonanga clips akitoka koti anaingizwa kwa nini tena.
Anashikwa tena.
Amewekwa kwa Subaru, amewekwa ako kwa karao.
Hizo tu ndio naonanga. Khalif Kairo rearrested. Hiyo tu ndio najua.
Anaandwa na karao.
Anashikwa tena.
Anashikwa tena.
Capture, capture. So wale watu,
Lakini pia kuna hii ako na madem awapeleka wapi, ako kwa Porsche.
but hiyo sasa ni life before crime.
Of course.
Because so
My life is crime.
for context, Kairo was the guys wenye wanaitangwa na magazeti flamboyant businessman. Nairobi flamboyant businessman.
Wealthy city.
Hapo akishaka ile ngoma ya God's Plan.
So alikuwa anauza magari nini nini, amekuja watu wameteta vile amewagonga, wamelipia magari, magari hazikam nini nini.
Amelipa 3 million
So sasa huyu boys ameshikwa na makarao. Kushikwa sasa, he started saying, "Oh, I'm being tested, but my God is here." Nini nini.
Imagine unarusha Mungu hapo.
But the most interesting part now is how guys have come out with his old tweets of how he used to talk when he had money.
to people.
Yeah.
Time alikuwa kwanza na fly out madem business class, akisema vile
Nimeona tu wa mwisho ati sahi ati amemove on akaona msemo mwingine. Wase wana search hivi
waga
Bro, alisema
vitu.
bad
ati wewe uko juu jama kwa bedroom ya mamako unajali story za Cairo.
manze, akisema vile mtoi wake ako na trust fund Cayman Islands na juzi ametuwekea paybill tumchangie bail.
Bail.
Kwani haizi withdraw?
Clearly haikuwa. Si alituambianga
Haikuwa ni chocha.
Oh.
vile kuna siku alisema, "Mi sitaki kuja kuitisha, sitaki kuja kuwekea paybill, my God is not broke." So seemingly ni kama Mungu amesota sahi.
Hey.
Juu sasa amekuja ametupatia paybill. Mnaweza changa nyinyi?
Z, fuck no, bro.
Mi ningeweza mchangia.
Aye, what about victims?
Mi niko curious kujua psychology behind yo kutaka kuonekana hivyo yani. Like niko na pesa, niko better than you, like what's
Yeah, wewe ndo unajionyesha. Wanasemanga real money ni silent. Like pesa una make, hata siwezi kuambia na make aje do.
Kwa Jaluo wanasemanga pesa wakodoa koko. Unaikula cha pole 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 pole. Yani usi lakini shida ni pia, lakini uongo ni they contradict themselves.
Haina kelele.
Yeah, they don't live by that.
Wajaluo nyamazangi pia wakiwa na kitu. Like for example, me right now, I'm only speaking English for the rest of this episode because my pocket is falling, my trousers are tearing.
5 pockets full.
Z, but unajua boys ni scammer na kwa a proper scammer lazima like kwa limelight ndo attract.
Scammer?
Bro, alikuwa anachukua allegedly aje bro.
Allegedly.
Alichukua do ya kudeliver gari.
No, I think to ni no, when it comes to your attention seeking ni it's an individual thing, like it's you and your personality and the
Yeah.
Yani ka Hushpuppi.
character that yourself.
Pia hakuwa lazima ajionyeshe, but like ndo pull in more people lazima uonyeshe uko nao lifestyle. Ndo msaa kama kutrust akupe mita 5 ya gari.
Manze alituambia
But kwani alikuwa na expect aishi hivyo for how long kama anaibia wase?
sasa si
Ama ako amepiga hiyo hesabu?
Mimi nashangaa mbona bado mimi ninge
I think
Same.
mahesabu alipiga hazikuingiana. Huyu msee unajua alikuwa anajiita billionaire, si ati ako nayo. Ati because he has a billion idea, he has a billion dollar, I think, something idea.
Really?
Idea.
So that itabidi ametii.
Hiyo idea sahii haiwezi muokolea.
Mi siwezi mpea jack shit because I remember the pride that he spoke with akisema ameweka full tank worth more than people's rent.
Oh yeah.
When he had the Porsche, sasa nasikia Porsche imekuwa repossessed nini. And your life does come at you fast.
Oh no.
What?
Oh no.
Hadi kiti recliner. Oh my God.
Walisema bilionea wananga viti recliner na gari moja. So it's a very interesting thing.
Na kwanza vile alikuwa ameshikwa hivyo, nilikuwa nataka kuuliza hata ushaikuwa position umeshikwa?
Wow.
Siku ako na ngoma sema hizi lala ndani.
Demauru hakuna, lazima ione kama mara 5.
Hizi lala ndani.
Au kufanya kitu
Okay,
Anataka how much?
mbaya.
nikijitetea sikuwa kwa makosa. Unaona ile yenye watu wameshikwa kwa makosa, then ulikuwa umesimama hapo kando, then karao
Yeah, exactly.
Oh.
Wakasema mko pamoja.
akafanya hivi. Hivi sasa ukajipata kwa cell. Hivyo tu.
God damn it.
Ulilala?
Situation ilikuwa gani?
Nimelala twice.
Nao ni mauru sana.
Twice.
Gangster.
Si gangster, haikuwa fun. At that point unanga ugangster. Yeah, I think once mamangu ndio alinitoa. Hiyo ingine hata sikumbuki nani alinitoa.
Ushailala ndani mkiona hivi?
Mimi sijailala ndani.
Hatukulala.
Kila mtu assume just cause I'm come on man.
Vile unakaa wanakujudge.
Hamwezi niangalia muni profile.
Ni uso yako.
Ukitembea tao kutana na Kibz, una clutch bag.
Una nini?
Unashikilia simu vizuri.
Unapita.
Una make sure you have all your belongings before and after.
Hapana.
Tulikaa cell ka 12 hours.
12 hours.
So basically mlidoze.
Kwanza wetu ilitupata at the previous day, kwanza tuko tunaishi the high life maze, tuko private party, hata huwezi buy ticket ya hiyo event tulienda. Pato Ranking ametudansia privately. Unanipata?
Ndio amerudia ngoma.
Hadi tunamwambia hebu rudia hiyo ngoma na arudi. Ako hapa mguza hata njumu naweza mwambia wewe toa hizi mbwakni hapo. Boss, ilitupata ka hadi mimi personally nilizima. The next day nikajipata, of course responsible drinking, msizime. The next day tukasema hata tusikule, twende kwanza tukule sandwich tuive. Alafu tukitoka hapo ndo twende tukule pork. Alafu tuendelee. Tukaiva hivi tukadandiwa. So uko na cotton mouth, uko na njaa, uko na hangi, boss, na uko cell.
Uko confused buda.
Unakaa hivi unasema tu fuck.
Na una sweater.
Hauna sweater.
Damn.
Ilikuwa mbaya, but story for another day hiyo man.
Mi manze nimedakwa twice.
Oh yeah, we najua yako.
No, thrice actually, but ya tatu siwezi waambia. Ya, the first two nilishikwa ngo usiku, nimetoka Milan. Ilikuwa around 2 a.m. I'm going home nini, nikadakwa. Nimepelekwa nini. But then, don't do it, by the way.
Ulipuliza hiyo kitu? Pause.
It's not that it's a bad thing. I quit. Siku hizi mimi ni mswa Uber nini nini. So I was still young. It's about, hata juzi ilikuwa about 2 years ago around a time like this. Nikashikwa hapo hiyo roundabout ya Bunyala. Kumbuka tukawekwa kwa Mariamu. Sasa hiyo manze niko waba. Nimekuwa kwa Mariamu manze, I'm like, guy.
Rat on the highway.
Nani huyu? This is kwanza unajua hao makarao wamekaa kwa dirisha. Wamekuja wamesema, kijana sasa poa. Shuka shuka kwanza, shuka shuka. Naambia hapana boss, cheki. I think nilikuwa na kaa thou something cash. Naambia sitaki. Kuja kuja kuja, nimeitwa. Wapulize. Mimi naivuta. Akaambia bro, usitupotezee wakati.
That's where you went wrong.
Kapuliza nini, nikasikia aya, nikasema wow.
Inakuanga 0 points. I wish tungekuwa na fact checker wetu.
So limit inakuanga 0.35. So that day I think I was, no, hapana.
Uligonga 1.
I was double, I was 0.7.
Eish.
Hey.
Boss.
Kashikwa, kaambiwa kuja, wapi funguo za gari? Sasa sitaki kuwapea gari juu sijui kama ukweli hao wanapeleka gari yangu wapi nini nini. Wakachukua key zangu za gari, mimi nimerushwa kwa Mariamu, niko hapo nakwambia boss cheki tulia nini nini. So nikaanza nimetulia, nikasema nyo hapa leo. Leo nayo wamenidaka. So I called, obviously it's my first time being arrested, I'm young, I think I was about 21 or something. I'm like, guy, what do people do? Alafu unajua story umesikia za social kwa nako block sijui lazima. Ai.
So utoka na ma 20K. Kuna beshte yangu alitoka na 20,000.
Nikasema hapa hiyo pesa mimi hawezi kula pesa yangu. So obviously being a baby at home, nikapigia mzee wangu.
Uko na bahati.
Ashiki. Nikasema wameniua. So I called my brother. Ambia boss, mzee ako home, mpeleke tenje sai sai. Hello. Na kwanza yeye alikuwa amedoze. Sasa imefika ka 2:45 hapo 3. Hello. Hold on. How are you? What is it? Manze nimedakwa, nimeshikwa alcoblow na wasa wamesema wanatupeleka Nairobi area, traffic police nini. So yeah man, like I don't know what to do. I just like my first instinct was I called my parents. Okay, akanambia sawa, let me come. Akakata. The guy indeed did not come.
So ulilala.
Bro, so tumefika, so tuko hapo kwa Mariamu nasikia wasa complain, niko like, ah, bozos.
Mzee wangu anakaa. Sasa tumefika stage, tumewekwa, but hatukuwekwa kwa cell. Tumewekwa kwa, it's like a holding area. I don't think they have a cell there. It's like a room that used to be like an office, so kuna madesk,
Hiyo benzi ya OB ama
Kaya evidence and shit.
Ah, si kwa OB.
hapo
It's like a room, like ni kama naingia, it's like an office room.
before inge uende cell.
Before ufike kwa Marcel.
So tumewekwa hapo nini, wamesema nyinyi mtakaa hapo, tumeingizwa hapo wase wengi. Kwanza mzee alikuwa ameingia akakaa kando yangu. Ye kwanza akazima, nikasema, "You're never beating the alligators, brother. You are so cooked."
Alikuwa ameshindwa.
So at this point imefika around 3:30 to 4 hapo. Na call brother yangu tena, naambia, "Hey, rada hamkam?" I'm a bro, me went back to sleep. Naambia, "Oh mzee," ananiambia, "Let me check." Akiangalia hivi ananiambia, "Bro, that guy is here. This guy is not left." Nasema, "Walai, amenikill." So niko hapo manze nimechill tu. Juu sasa pia siwezi shinda nimepesta mzae. So nikamtext juu ile tu labda hey, we at Nairobi area.
In case you forgot.
Kuna hata meso imerespondi. Nikasema, "Kia Mungu, leo na tea." So tumekaa, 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 ikafika around 5, 5:30. Sikia, "Wapi huyo George? Kuja hapa." Nimeenda huko kwanza saa hiyo juu wenyewe hazikuwa ati zimeshuka completely. Bro, he was so disappointed in me, I could see it.
Bado una hef ka shit.
Mbona mzazi wako akikuona na kuwa disappoint na hao pia ukata?
I think tu nijue like hiyo responsibility ya kudunda na ndaye nini, because like literally just Uber.
Kushikwa.
Ukucheki kuna mseka alishikwa, but sasa ni Masake alimkamia.
Si nime
Alafu ile ati kutry ku make small talk, auliza Masake, "So do you have any kids?" Like anauliza Masake hivyo.
Alikuwa maji hiyo design.
Aya, alikuwa maji akauliza Masake kako na watoi.
Bro, mi kwanza niliona hivi mzee wangu zote kwanza zimeshuka na try kusimama hivi straight.
Hey.
Inakataa, akaniangalia hivi. Nikaona tu amejua huu boys na yuko wako fiti.
Na ali drive.
Bro, sasa akakam, of course tukapigwa fine nini, but thank God mi sasa yeye alikam akalipa, tukaambiwa gari ndio hiyo. Akaniangalia akaniambia, "You can't even drive." Akaambia, akauliza hapo kaa kuna msee mwenye ako sober, like one of the cops mwenye anaweza drive gari yangu hadi mtaa, alafu atamlipia Uber ya kurudi. Mi nikaambiwa niite Uber 'cause ako so disappointed,
Hataki kudrive na wewe.
Atakuwa kwa gari moja.
niende mahali nataka.
I hope ulirudi kudunda.
But then nilicall maboys wangu wakaniambia, "Hello, bado mko?" But sasa the next time nilidakwa, nilisema siwezi call ule mzee bana. So sasa nishaelewa. Kwanza sasa my second time kushikwa, msee alikuwa nyuma yangu ameshikwa, ye kwanza yake ilikuwa worse, alikuwa na gun.
We.
Ah.
Ananiambia, "Ah, usishtuke boss, hii ni mara yangu ya saba."
Hey.
Hey, huo ni criminal.
Nikasema huyu ndo nakaa naye, huyu ndo atatutoa hapa. Akaniambia, "Tafuta 5,000 cash, kaa nayo hivi." Yes. Hivyo ndo tukatoka. Nikasema hata sijui mbona nilicall mzee wangu mara ya kwanza. Ningejilipia tu hiyo 5,000 badala ya kukaa hapo nini nini kupigwa fine. But kushikwa ni it's a very traumatizing
Yeah.
Yeah.
experience. So but
Kwanza Kenya.
Yeah, kwanza Kenya unajua majuu unaonanga hadi kani jail, si hata wacha hata kushikwa kwenda jail, unaona uko na bed fit, hata unapata msee ako na bed fit kuliko hata kwake. Like
mi heri nishikiwe
Eh.
free Airbnb.
huku naweza jitetea.
Eh.
Abroad
Wezi bribe.
wala wasi wana follow systems manze.
Yeah, so mi nataka kurudi back to now, tumedigress, nataka kurudi back to the album Baddies Need Love.
Yeah, tumepiga story mingine ya useless.
Ni aje huku feature dem hapo? Nilikuwa na expect dem kama Njera hivi. Unajua kina Zenyaman, like ingekuwa na au malava girls, like ni aje ulikuwa na kina Charisma yo ya tajiri, Okello Max.
Yeah. Yeah. Tulikuwa tumesettle on kufanya only 6 songs. 3 collabos, 3 solos. Saa tukashtukia tu imejaa 3 collabos, tukaachia hapo. It's not like ati ilikuwa premeditated ati siwezi imba na dem or anything.
Oh, okay.
It just happened that way.
But ka kuna dem ungeimba na nani?
And then Jerai, obviously. Yeah.
Because niliplay ngoma yake hapa nikacheki ukasema udem by the way lazima tu. So yeah, ni best yetu, she's a friend of the podcast, so it can always work out, unajua.
Ah, nice. Yeah.
Who is
Kwa tunaongea your type in men, tulikuwa number 2.
Ah.
Ume turudi.
Nilisema nini na nini?
Utaki mtu
Haupendi clingy men?
Sema tatu.
anakupigia simu clingy.
Oh, clingy men, driven men. You don't like broke niggas.
Yeah.
But kakwambia pia si hatupendi madem broke. Wewe unaweza date dem broke?
Do you think kuna mademu wamesota?
Huh?
Do you think mademu wanafaa kwamba wewe umesota huko chini?
I think dem kusota ni kujitakia.
What do you mean? So dem afai kusota, haezi sota.
Unaweza pia mi usota saa
Hafai.
Kwani amepita na nyinyi?
zingine. Mi usota sana.
Kuna mademu huko wameguswa.
Hapana.
Kuna mademu wako studio, hiyo ni kama
Kuna mademu kwa background wazee wamesema god damn it.
Ah, cheki.
imewagusa
Tumefikiwa.
Kuna seasonal kusota na kuna ile permanent, yani wewe hakuna kitu unakuanga nayo. Seasonal ni understandable. Especially kama we ni msichana independent, you pay your bills, rent, nini nini, maintenance. Seasonal ni understandable. Lakini ati we daily bana una hata kaso tano, hiyo umejitakia.
Kwani nikezi kuwa seasonally broke?
Uwezi.
Mbona mnyi mnatuwekea double
Ufai.
Unasikia double standard.
standards?
Ufai. Tafuta mjengo hapo kando. Ingia, beba mawe.
As a man unafaa kuwa na pake throughout.
Unafaa kuwa nayo.
At least hata
Unafaa kuwa nayo. Ni system yenye nyi wenyewe mlicreate. So
What system was this that was created by men?
Big up.
si nyinyi ndio mlidecide mnatakanga kuwa providers.
Lakini sasa iko watu wataki, you know, this whole like
Wewe unataka kuwekwa?
Kiasi.
please, by all means, nani, like, unajua kama lakini hapana, siwezi kubali.
Eh.
When ni a modern man.
Ah, we. Sema tu kweli.
I'm just a boy.
Modern man, eh?
Lakini
Ah,
unajua kuna kuanga na hii notion ya, oh, women, oh, sijui, oh, girls belong in the kitchen, nini.
hapana.
You know, I don't fully subscribe to it.
No. I also don't.
Because who's going to wash the rest of the house?
Yeah.
But no. No, what I was saying is this notion of no.
Jirudishe, hata tuongee, jirudishe.
Umesema hezi fua kwa kitchen.
Haezi fua kwa
Nataosha
Hezi fua kwa kitchen.
jirudishe.
bedroom, ashindaje jikoni.
Yeah.
Hey, end up here bit jokes. But what I'm saying is like this thing for at a man should be a provider throughout.
Yeah.
So is then, if those are the societal standards that we're gonna go by, are women also gonna be held to the same standards? Ama tena tunarudi kwa, oh, equality.
Listen, the reason why it's set up that way, number one, I feel like men's ego na pride who are fed by what they have. Una get? Wewe ukiwa maskini na tuna date, utakuja na low self esteem zako na insecurity, unanisumbua akili.
Na kuna music video na
Unaniget?
Eh, za kuja.
Unasikia kuna huyu muri wangu anakuanga na E350, nani huyo?
Breeder.
Mlitoana wapi? Ah, ah, saa hizo labda hata ni rafiki yangu tu. Una get? Men's pride comes from what they have. Hata kutoka inaitwa Neanderthal, mwenye anaua lion wa kwanza, yeye sasa ndio otero, unaona? So it's not like ati now your responsibility is to take care of me. It is, but it's not like ati sasa mimi pia hakuna kitu yangu nitafanya, hakuna independence yenye sitakuwa nayo yangu peke yangu. And if it comes down to sisi wawili tuna date, tunasema sawa, we leta pake, mi nilete vibes, hivo.
So you, which I would support, is would you be with someone you earn more than?
Mi no. Again, utaleta low self esteem yako na umaskini wako kwa kazi zangu na staki.
Would you guys be with someone who earns more than you?
No.
Mi naweza kuwa na earns more than me.
Ah, ah.
Yeah, very
Hapana.
Like unashikanga tuseme kwa mwezi uko na kiso, manzi yako anashika so tatu.
very okay. Mi niko na vision.
Hiyo ni gap kubwa.
Hiyo ni big excess, bro.
Ah, hiyo ni gap kubwa sana.
Hiyo ni gap kubwa.
So mbili.
Azi.
Mi hakuna gap kubwa, cheki, mi niko sawa.
Ah, bado kuna gap hapo. Hiyo so ya juu utasema si wewe ununuange hizi vitu juu ndio uko na extra.
Shida inakuanga ukifanya makosa kidogo, vile unaongeleshwa ndio inakuanga mbaya.
Eh.
Like unaweza ambia na wewe hata unakaanga tu kwa hii nyumba uendangi mahali.
Alafu madem, unajua unaweza pata dem ni mzuri, ana madharau, nini nini, lakini kitu ndogo hivi inaweza mtrigger.
Yeah.
Mi siwezi. But
So also inakujanga na respect. Hata kwa society watu kwa na do ndio urespectiwa.
alikuwa anaambia msupa wangu kama kesho amke ni CEO, itabidi tumeachana juu sasa.
Eh,
But then
Mnaachana aje?
mtasumbuana.
bro, hebu imagine unaambia manze yako anasema, "Hey, manze, situende tukule lunch, let's go to Meko." Unamwambia, "Ai manze, hiyo no, mafanya hivi, situende tukule hapa
Mimi sina. Haiwezi.
Mama Liech.
Hill Springs." Anakwambia, No, it's okay, I'll pay." What? Hiyo I think, like you said, my pride, kiburi yangu haiwezi kubali.
Hapana. Yeah.
No, si unakubali tu.
Siwezi.
It's just cheki, it's seasonal.
Ah.
Siwezi.
Eh? Uko sio ulisema mambo ya seasonal. Ni kama uko na vision, kuna point zitafika.
Si permanent.
Si permanent. Hata kama itanichukua miaka 5, just tulia tu.
Sawa basi. Hey!
Vision yangu nayo ni moto.
Ah, bro, lakini
Tano kuclose gap ya so.
vision inafaa kuwa na timeline.
Kwani unauza omena? Ah, bana.
Nipe tu miaka 5 tu.
Ah.
Ah, bro, miaka
Just give me
Are you a hawker?
5 ni more, bro.
5 years. No, kampuni
No.
Hapana.
So 5 years of complete uncomfortability.
fiti after 5
Eh.
ni sawa.
Hey, buda, 5 ni mingi.
Surely guys.
Juu ya gap
Walai,
Hey.
ya so moja yenye umeshindwa kuclose, aki kuwa
you're a strong guy.
Amuoni, kwani amuoni that dem anakupenda?
serious.
Love, baddies need love, baddies give love pia.
Hapana.
Bro, hata kwa acrimony dem mtaraji alichoka kusupport huyo boys na hizo beta zake ama sijui.
Betri. No vision, cheki, mse ako na vision usimwache hivyo. Mimi na advocate mavijana yote, ma youth.
Byron, would you?
Byron, wewe ndio uko na mic hapo. Wewe unaweza kubali?
Vizuri sana.
Yeah, I told you guys.
Yes, ako na njerayo.
Unakaa tu.
Unakaa tu, me, I wouldn't take it by that, but that is absolutely crazy.
Yeah.
Bro, I don't see why, like, ati sasa mnaenda kejani. Hebu imagine umefika home kaa 7. Una call wife yako kumuuliza kwa wapi, anakuambia, "Hey boss, relax, niko nachukua do."
Si niko kazi.
Naunda do.
Wewe unaona wewe ndio uko kwa nyumba for a reason.
Natafuta do ya holiday. Sasa kusafiri, mzangu alikuwa ananipatianga hiyo example. Ananiambia, imagine you and your wife and your kids mnaenda family holiday, alafu unasema, "You know, we can't afford to fly business, let's just," anakwambia, "No, no, no.
Nitaongeza.
Si nitaongeza, nitalipa."
Nitalipa.
Wewe pia unaenda unamwambia yes. Siku ya flight
Unafurahi.
And what's the problem with that?
Unafurahi.
unatoa wapi nguvu ya kukaa kwa hiyo ndege?
What happened to real love, man? Like nili happened na love.
I mean, bro, na feel ka kwa marriage ni different, like labda utaacha partner wako kusupport ukiwa down.
Love without busy mapesa ama nini? A marriage iko sawa, eh.
Like kudate hiyo ni ngori, but marriage I
Kudate ni different.
Sa, kwa kudate ndo sa inafaa ikuwe hivyo juu
think
Hapana.
uko hapo for like temporary basis.
A good time.
Sa wewe ndio unasikia vizuri.
Sa marriage
Nikilipa vitu, wewe ndio unasikia vizuri.
ndio.
sina naambia group chat, guys, unajua labda nilipia nini
Si unanipenda. Mi pia na compensate.
Nakupenda, nakupenda nini?
Na compensate
Guy.
in other areas, but pia yeah, exactly.
na ku dig down vizuri. Umewatch Baby Boy?
Yeah, you can't buy that.
Hapana.
You can't buy that.
There's richer niggas who can do that, I tell you that.
Umewatch Baby Boy?
Yeah.
Ah, wako wapi?
Rich
Wapi?
Wako.
walisemanga rich niggas hawezi enda more than two rounds.
Wewe nani alikuambia?
Broke niggas who fuck for their
Because I know.
Sikuwe rich nigga sahi ujue.
lives, bro.
Najua, I know that's why.
Uone kama itakataa, haiwezi kataa.
What?
Ah, lakini ukiwa
Acha nikwambie.
Ah.
rich na imagine hakuna that much motivation ya kugo wild and shit ati oh.
Yeah. Ukiwa rich hata akikusumbua unaweza lipa hata.
Unajua ukiwa broke hadi kuna
Nasema notion ya pesa ifai kumaanisha ati inaisha, aishi.
It does not correlate.
I feel like some things you start with them from when you're young. So ukiwa young, young nigga na kazi
Ka ujui ujui.
YN.
unafanya vizuri, au utafika huko mbele so useme ati nimepata pesa wacha ni perform vibaya, uwezi.
No, sasa anapata pesa analipa hadi muwatch wase wakifanya.
Hakuna time.
Hadi ana
Hakuna time, juu time ni ya ku
Yeah,
Tuseme
Time ni ya
ukiwa
yeye alikuwa na shida.
kugrind, ma time ni ya kugrind, man.
But I think
multi-millionaire kuna time ya foreplay bwana wewe. Hiyo nafanya nikiwa broke, man.
ni kama ile kitu ya mademi ya panda kijana, panda kitanda, panda kitanda, climb
Panda kitanda.
climb bed.
bed.
Eh?
Niliona Chris Baby na hiyo nini.
Na run company, bro. Sex haifai kupita hata wewe, mimi ni CEO, man. Maliza, niko meeting sahi.
But CEO si pesa inamfanyia kazi ama?
Ah.
Literally, like, uko na time ya kwenda wera, time unadai.
Yep, yeah, I feel like ndio uko na time.
Achana na wasee wako na hiyo, these are watu wanataka kuwekwa. Unaona au hiyo? Kwanza nani watu wamevaa beanies?
No. Acha nikwambie, hii bini usiangalie hivyo, uliza bigi.
I know though, but relationship pia kudate dem broke, bro, ni irritating as fuck, man. Una feeling kama mzazi wake watatu. Niko like, yo, kwani mimi na dad tuna split bills?
But let me tell you, shout out shotgun out to broke, not no broke girls, because BPO nini. I don't want to use the slur. Unajua mademu wamesota kwa bambe na honga rahisi.
Yogurt na biscuit.
Rahisi, like
I come on, my niggas.
Okay, na joke, hiyo ni ushago.
Soda na mkate.
Hiyo ni ushago, hiyo ni ushago.
now we know the type of people you like.
No, kitambo, kitambo.
Type yake.
Mtu wa mlima sasa tumesikia vitu.
No, yeye ako na ganji, yeye ako sawa.
But unajua hiyo stuff ya mse ana do vitu zinamimpress ni vitu light, alafu ndo wanakuwa na standards ziko juu. Mtu anakuambia, "Oh, I don't date men who drive," hiyo yako kwa mat.
Mademo Onyango Tate.
As she should though.
Ni kama niliona hii Twitter akisema uko kwa mat na dem, alafu dem anakuangalia vibaya.
Si juu dynamic ni different again. Ya dem inafaa kwa seasonal brokenness pekee.
Dem
But anafanya kwa mat, gari kwa
Na ni understandable.
akiwa kwa mat ni strong independent lady.
garage.
Budo ukiwa kwa mat we ni broke ass nigga.
Yeah, ni different, ni different by the way.
Ni different. Ni different.
Anyway, but
Na mi na encourage mademu wakuwe na high standards.
Yes.
Ukiamka useme leo sitaki kudate anyone who doesn't drive, who doesn't have a job, who doesn't do this, doesn't wear this, doesn't fly here. Do it. Uko free kuifanya. Na unaweza manifest mtu kama huyo.
Yes.
are men allowed to have the same standards?
Usi date down. Si mnakwanga nazo, si mnashinda ametusumbua social media. Today it's big booty hoes, tomorrow it's skinny girls, the next day petite.
Acha na physical standards.
Same way na Twitter ya Kenya. Today ni Murima babes.
Hiyo siku ingine ni sijui Luo babes.
Lakeside.
Hiyo siku ingine ni sijui nini. Yo, everyone is
Alexa babes nao unajua standard yao tu ni rasa, wananga mambo mengi.
Zi, but ukitoa physical standards kwa it, like pia sika boy unafaa kutaka dem ako driven.
Unaweza, ndio maana nasema I don't feel like tunafaa kushame madem juu ya kutaka mse ako na do. I make sense.
Kwa hivyo pia
Na nyinyi pia mnakuanga na unrealistic standards.
aje sasa
Heri zetu hata ni realistic.
a millionaire with a big ass ni unrealistic.
Gari ni real tunaona.
Just two things on my checklist. Mita na rasa.
Na utapata ukitaka. So pia mi nikisema nataka mse ako na ndae na job na do, pia mi nipate na nisio.
Wewe ungekuwa open relationship.
Hapana.
Mbona
Mbona na umesema unapenda juujuu, hata ndo ikanifanya nikafikiria, yeah, probably. Ana umesema unapenda juujuu.
Hapana.
Hiyo open relationship ndo ni ile nakupenda tu, nakupenda for real. Lakini nikipata kitu fiti huku nje,
Open ni ile mko wengi, mko mbogi.
lakini kuna mtu no, kuna mtu
mko allowed
Mko wawili mnaweza hata ishi pamoja, lakini wewe ukitoka kwa keja uende ukutana na wewe rada.
mmoja mtu akubambe, it can go down.
bora kuna rules like, oh, hakuna kukiss au shit ka hiyo.
Sasa tuna discuss, tunakaa chini kudiscuss.
Maybe sasa hizo ni rules mna set.
Hiyo ni siku ya kwanza.
So kuna ile unaweza sema
Siku za raha hakuna kudiscuss.
Hakuna kukiss msee mpya.
What happened to good old fashioned cheating? Hii ni kazi mingi sana.
Big shout out, big shout out, man.
Support that, I support that. Yeah.
Zile
Gani hiyo ile unarudi kejani unadanganya.
Unaoga mbio mbio before useme
unaoga unasema, leo nimekuwa na siku ndefu nasikia tu kulala.
dem anakuambia pull it out, let me smell it.
Si.
Kabla uoge leta kwanza ninuse.
Kwanza wanasemanga ukirudi mtaani ukioga fresh, hiyo definitely
Hapana.
Ndio
you are cheating. So ati unafaa kuoga alafu kae kae uenda tu hata ucheze futa kidogo hapo upate watu wao wanacheza futa, cheza nao kidogo alafu urudi.
Lakini sahi, Ucheze nao.
Nuka ni kama umekuwa kazi, si nuka ni kama umetoka kuoga boss. Nasikia hivyo.
Hapana. Mi na feel hiyo ni kucomplicate.
So watu ni
Sasa tunaanza kudate, tunasema tunafanya open relationship.
Yeah.
oh yeah. So nakwambia cheki, ukidai kugawia msee mwingine mgawie tu, na pia mimi nikutana na dem nini nini naweza mwai,
Gawa tu. Na mimi nitagawa tu.
Na tuna discuss ama
but end of the day tuko in love.
Yeah.
So I think now that the nitty-gritties
Usiache mtoi, usikuwe na mtoi.
depend on the relationship.
Yeah.
So you can say maybe kuna relationship utasema usinishow, but kuna relationship utasema ukienda uangushiane kama uniambie leo nimewahi Kibz ameipepeta ni aje.
Niambie na nionyeshe picha. Kuna rules tu.
Hakuna kuongelelea, hakuna
na ina work.
Kuna watu wengi inawaka.
Wagani, wewe unajua mtu?
Barabara yeye yake walimari.
Kuna couple moja tunajua hatuwezi sema, but hatuwezi sema,
Walimari, walimari, walimari.
Na bado wanafanya hiyo nini?
but like I think
Wako sawa sana.
si wana spice up to relationship.
In fact, wanasemanga the men who are happier ni wenye wako kwa open relationships.
Hey bro, but me, wewe unaweza cha wife wako kwa in an open relationship?
No, siwezi. Open relationship, like open kwangu.
Sasa unaona hiyo ndio shida niko nayo. Hiyo ndio shida niko nayo hapo. Nyinyi mnakuanga possessive sana na relationship.
Yes, double standards.
We're just men, man.
So wewe utadhani una suggest open relationship for you, si ndio? Na nikipita na ploti mzima.
How greedy. First of all,
Guy. Guy, hey, madam, come on, man.
Hiyo si tuko open. Tuko open.
Kunafaa kuwa na radius.
Mbona mmejam?
Kunafaa kuwa na radius.
Tumeja, come on, man.
Nauliza, si mmesema tuko open.
you give a babe an inch, she takes a mile.
Hey, man.
Hapana.
Ploti mzima aje tena.
Hapana.
Haifai kuwa kwanza hata na wase tunajua, wase around.
But unaona nyi mmeswitch up haraka mkasema ati imagine dem yako akiwa na msee mwingine.
Ni wild though.
No, eri nisijue, eri usijue.
Na
So wewe mnaweza kwa open relationship one way.
Sasa sio ni cheating basi.
yes.
One way.
Wewe opinion yako siwezi wewe you'd never say anything that
Yeah.
Si valid.
is rational. Like umsa atasema the worst of things. So I already know his answer. Unaweza fanya like Wamurima akwambia, hey boss, sawa wewe ukidai kuuma uma, lakini unaombea wewe ni kupate.
Nini yo? Uma tu. Oh, I mean, side yangu mimi ndo nikuwe open.
Uko open one way.
Unajua kuna stuff wase walisema, mimi si believe, I want to make it clear. Kamera yangu ni gani? Kamera 5. Ndo hii, kamera 5. Mimi si believe in hizi vitu, ni content tu. But nilisikia that wanaume ni instinct. Like we ni kama mnyama. Unanipata? Like unaona vile animal inaweza ona hakuna kwa animal kingdom hakuna story ya ati huu ni mse wangu ama nini. Like ukiona kitu inakubamba literally ndo ukuwe attracted to a woman ama msee, lazima uone type yako ile yenye wanasema labda ni petite, ako na haga, ako na nini. Hiyo ndo type yako. But ukiwa hata na mwenye ako hivyo, mwingine kama huyo akipita utaangalia, haimaanishi sikupendi. Unaget? That's what I heard.
Na sasa madem basi.
Bro, hiyo inakuanga justification tu.
Ya madem sasa nasikia mkipenda mnapenda. That's what I hear.
Hiyo ni justification. Sema tu kucheat kwa fun. Like unaona mse uko like anakaa poa anadai kugonga.
Hapana, come on.
Oh, pia anakaa poa anadai. Na bado nakupenda, si ati hiyo ina affect shit.
What did I tell you about his opinions?
Heri example yangu kuliko ya Kibz asema ati ni animal instinct kucheat.
Opinion zake usisikie.
No. Sikuwa namaanisha hivyo. Sikuwa namaanisha hivyo. I definitely mimi na respect mambo yangu. Nilikuwa nasema tu ke nilisikia.
I think maybe how us we are wired is very different from you guys.
I think you guys underestimate women a lot.
Not underestimate. In fact,
What do you mean underestimate?
You underestimate.
Ngoja, what do you mean underestimate? Nini imeza do out of this world?
Unaona hiyo instinct unasema? Pia mi niko nayo.
God damn it. Sote ni wanyama.
And I know there's so many other women who are like that. That's why I'm saying you people mlichukua desire mkafanya ikwe something that can only apply to you.
Masculine.
And you said, oh, a woman must be in love and care and do all these things. There are so many women I know who are not wired like that. You get?
Yeah.
Nyinyi mlikaa mkasema sisi ndio tuko na, msema primal instinct, sisi ndio tunaweza cheat.
Yeah.
Ati nikikuona pale nikudai nasema come here.
Yeah.
Hapana. I know girls.
No, sikuimaanisha hivyo.
I know women. Hapana. Na unasema hadi ati hata kama dem yako anakaa exactly kama huyo mwingine mwenye unataka, you'll still want the other one. Even me, I feel like that sometimes. You get? I can see someone, I like them. It doesn't mean ati sasa nataka kufall in love, ati let's have babies and get married. And there's so many women who are like that. Ndio maana so many of them hata hawataki kids. They don't want to get married. They're just like, me, I'm here for the vibes.
You just want to have fun.
I want to have a good time. And I feel like for a long time, ndio maana mko na hiyo mentality mlidhani that's something that's okay, hao watu wenye umesema wenye walikwambia mlidhani that's only a lifestyle wired for you guys.
No, usinipoint hivyo ngabo, si mimi.
Mlidhani nyi ndio mnaweza kwa bachelors peke yenu, nyi ndio mnaweza nini engage your desire yenu peke yenu. Na hiyo ni wrong. Ni wrong.
No, pia mademu anaweza, si ati inamaanisha tu men like, but kila mtu.
Yeah.
I think what it is is that, I believe women are emotionally stronger than men. What you can take, me, I can't.
Utadedi.
Yeah.
Naweza cheese.
Yeah.
Hata ukihug mse mwingine break.
Na kuinue kidogo hivi.
Saona.
Oh, nchali yako.
Ati akuinue.
Anakuhaga na kuinua hivi.
Na ni
That's your man.
From the back.
birthday yako, mi nimepanga hiyo birthday, alafu mabesha na kama umehitaji wale maboys walikuwa mabesha zako. Kuna huyu mmoja tu akakuinua hadi akazunguka 360.
Wanakuhug.
Na unajua zile hug za wasi wamekulana like
Unaweza kaziona ujue hii hapa si ile
Naweza kosana mbaya. Alafu pia kuna vitu zingine pia zingine ni madharau.
na atafanya mgode. Eh.
Boys anakam basha dem yako ati ameleta gift zingine manzee hata how dare you.
Imeshinda yako hata.
Wewe unge step up pia wewe.
Anampea kakis.
Ai, kaki zinayo ngori.
Napiga geta kutoka event kutoka birthday.
Basha dem yako msame mbaya iPad. What? Tunaichoma.
Wewe ununua flowers.
Oh yeah.
Tunaichoma. Haki ya Mungu huwezi kana hiyo iPad.
But si maybe aliona ako worth kununuliwa iPad, ukaona ako
Ah, si
Na wewe
worth.
abaye demu wake, mbona
ukaona ni maua tu.
Maua ya 300 hapo nje hapo kwa supermarket.
abaye demu wangu?
First of all, Z ya 500.
Sawa.
Ya punch.
Ya 500.
So kuna vitu zingine I think tunafaa kuwa na bit of more leeway because emotionally we are not built to take it like you guys.
Yeah.
Pause. Okay, no.
I mean, you definitely can't.
Literally.
Emotionally, physically.
Yeah.
So yeah, even your
Have you ever cheated on a nigga?
Have I what?
so Jamesikia.
Have you ever cheated on?
No.
Oh, hata ile by mistake.
No.
Hata ile mlikuwa break.
Break ya nini? Wenda ukienda. No.
Contact nini? On this before we move.
Zi, kitu ingine, kama unataka kuchezea watu games, tumia HMD Fusion.
Yeah. Make sure you grab yourself a HMD Fusion to play
Wacheze vizuri.
Don't play
games.
Yeah.
women, play the games on HMD
Yeah, don't play them, play the
Not only women
Fusion.
games.
can play games, even.
Hebu Kibz waonyeshe tena venye inakaa hadi na console hapa. Guys, if you play COD on this, hautaishindwa.
Yeah, kuna games zingine. Unajua kwanza wanasemanga men are happier wakifanya vitu zao together. Unaweza pata mwanaume, oh no, see together like that, but I mean but that unaweza pata mwanaume ako kejani, unamuuliza kwani uko kejani solo una do nini?
Hey.
Kumbe ako kejani ana play Call of Duty.
I think you're making it worse.
No, ana play Call of Duty na maboys wake wako mtaani, kila mtu ameconnect na HMD Fusion.
Yeah.
Unaona? Inakaa madi na the other side for the console, yani inakaa tu fiti yani.
Controller.
Controller rather, sorry, yeah.
So HMD pia si watupatie pesa kama Raymond Kahuma tuende tupatie watu tao.
Nini? Oh, ya tao.
Ni Chagostin nimpeleke shopping.
And you know, this phone also has like an amazing camera.
But
Kuna content tunaenda kushoot soon ya camera, mtaona.
you know what else you can play on an HMD phone? Music by Maandy.
Yeah.
Yeah.
That's on all digital streaming platforms.
Bodies need love.
Bodies need love.
What's your favorite Maandy song?
Mimi so post love ama pre love? Akiwa ame fall in love ama before I fall in love?
General catalog. General catalog.
So before I fall in love, Bubbly Bubbly na Nicki.
Hapo hapo mimi hapo.
Ana, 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 hiyo ni gani?
Mauru.
Mauru, yeah, hiyo.
Bubbly bubbly.
Leo nimesumbua watu leo kwa apartments, bro, nimewasha ngoma 8.
I think my favorite song ni Mbichi with High and Breeder.
Ah.
And just now, as we now come
Yeah, you and Brida have amazing chemistry.
Yeah.
back to our music discussion, I think
Yeah.
Niko na swali before tutoke hapo. Ulikuwa na feel aje ukiona hizo challenge za TikTok za bubbly bubbly?
Hey, by the way,
By the way, wase, you thought watu watatwerk?
Nilifurahi for once ni wanaume wana objectify. I was like, yes.
Yeah.
Hallelujah.
For someone who doesn't know, Nyamita, maybe haujui, she thought hiyo ngoma itakuwa bubbly bubble, like bubble, like madem kutwerk, eh?
Yeah. Yeah, madem kudance.
Kumbe maboy wakaanza, unajua ile stuff ya Sorry, sorry, pause, very pause,
Eh? Wakasema, "Hold my beer."
but
but
Use us.
you know that it was a very interesting time on TikTok. Do you imagine mwanaume anaweka tripod?
I was like, what is this, man?
Lakini si ulikuwa na watch.
Zi, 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 zi.
Hauko na watch.
Nilimute hiyo ngoma TikTok. Juu mwanaume
Ah. Ah.
Kwanza no.
nilisikia Spotify.
No,
Mwanaume anaweka tripod, anaweka tenje, anaweka ring light, anakimbia bedroom, anavaa sweats bila ngodhieza, alafu anakaa hapo mbele ya menje.
anaiseti. Na kwanza upate ni grower, so lazima uji stimulate, eh?
Si wanatega.
It's not a show.
It's not a show.
Anangoja ikae big kiasi.
So lazima angoje taka kidogo.
Alafu ana post, alafu akisha post anachukua tenje yake hiyo HMD,
Ay. Madem.
anaangalia kule.
anaanza kuangalia comments.
Wow.
Wamesema, wamesema,
Si labda anapata watu hapo.
Hiyo ndo fishing na hiyo ndo ule
wamesema.
Si ni kufish.
boys udu ako na challenge tatu alifanya.
Bro, what you no.
Really, ulifanya?
Ule Biggie, big shout out to Biggie.
Ulifanya?
Huyu alifanya hadi silhouette.
Niweke ay, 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 ay.
Ndo usikie jina ni Biggie. Ukishaitwa Biggie hakuna venye utafanya hiyo challenge.
Hey, hey, usinimalize.
Hakuna yenye ulicheki ukasema
Hakuna yenye uliona ukasema god damn it.
Kuja ukwe kwa video.
unaweza mpea chance?
Who is this nigga?
Hii ni bubbly bubbly.
Panda kijana.
Nakumbuka hiyo ilikuwa 2 years ago ama ni one, yeah, it's a while back.
Yeah. It's a while back. Very weird time.
No, nilikuwa tu entertained.
By the way, hiyo time
Nilikuwa entertained. I make it a point not to reach out to fans.
wewe ulikuwa kijana unacheka tu.
Yeah.
Speaking of fans, ushaipata fan mazee wamekuja kwa DM yako wamekuchachishia, maybe the weirdest thing wamekuambia ama wamekushow. Ni nini?
Mamboto tu.
Mboto ya nini?
Bubbly bubbly.
Mayeza.
What? Wanatuma?
Wanaume.
Na sura ama bila? Kuna
Bila mwingine ni video, mwingine hadi anaanza na speech kwanza alafu ana pan
Hey.
At least you anaweka effort kwa performance.
camera.
Ana narrate.
Ah, no.
That is so interesting. Na in person, like, what's your ushekwa mahali nini, kama ni event, kama ni mahali uko restaurant, hata na madhe?
Fun experience.
Hizo mi upata. But wanakwanga respectful. I like the women a lot. They're very respectful, very adorable, very beautiful.
Big shout out to women, man.
Oh yeah, to the women that love and support my music, thank you so much.
Shout out.
Wanaume uniogopa.
Really? I feel like you have more nigga fans than women.
Ukishajita dem mauru. Ukishajita mauru.
Wacha hata hivyo, wewe unaweza
Me?
Yeah, uko
enda kuongelesha dem amedunga timba. Bro, guys, in fact, by the way, I want to lodge a complaint on this very public platform.
Umeona hizi timba zangu tangu nione nazo.
Taka kuone leo.
Tangu aliingia tu mlango hivi akapiga nini chini.
First of all, sikuwa hata najua Timberland anatengeneza size 4.
Akasema
Number 2, udem amenithreaten.
iko.
Ameniambia hii si luku. Hii ni weapon.
Ni weapon.
Nitakukanyaga uso. Wewe unaweza enda kugota dem anakuongelesha hivyo?
Hapana, hapana.
Uni dem anaitanga wase boys. So
weirdly enough, hiyo ni idea demu wa buru kwa romantic. Kwambia atakanyaga uso.
Yeah.
Labda a flat.
Yeah.
zi hii ya Monday kwa anyway romantic ilikuwa threat.
Ele alishiva kidogo.
Unajua ile threat yenye mpaka msana anafanya hivi. Nitakukanyaga uso. Wewe hapana.
Nilisikia mkisema ati size hiyo size lazima ilikuwa ya mtu mfupi.
Hii ilikuwa, but you know a short man is not a boy. So though walitengenezewa
We.
Hey, come on man.
hii nini? Walitengenezewa hizi matimba za
Mimi nikaendea.
Short men wana deserve. Okay, hata mimi mtu wangu nilikuwa nasema angekuwa short, ningekuwa nimejamba. Juu ni mrefu sasa ananifikia like huko. Nako months kadhaa.
so labda kwa mahali nini inaenda kukwama.
Nini? No, nimemwangalia ni mambo yangu.
Iishe, wewe endelea tu kutumia.
He's me. He's him.
Nilikuwa nataka kuna kitu nataka kusema?
Ah,
Kuna kitu nilikuwa nataka kusema before ulize hiyo swali yake. Yes, please take us through your recording process from idea to studio to post, pre, post, everything.
Nilikuwa nataka hii project ikuwe melody driven sana. Na Metro ndio alikuwa na choose Instrumentation.
Shout out to Metro.
Ukisema Metro unamaanisha
Shout out to Metro.
Hey, yo, Metro Suka dope.
Metro Sukadoba.
Metro Suka Doba inasoundingi ka Scam ndo alisema hiyo voice.
Ah, hiyo ni Breeder.
Ni Breeder, ah, okay. Big Baba, big shout out.
Yeah. So alikuwa na kuja na instrumentals, like the last two songs ni idea zake. Feature was my idea for the instrumentation, and then Uaya was my idea. But the instrumental I went with to Metro, he aliitoa akaanza fresh. So enye iko sahi si yenye tulianza nayo.
How long have you done this thing?
The project.
Yeah, how long? Because umesema kuna ngoma ya 2 years ago, kuna
Okay, so the oldest one ni your feature. But everything else we did between, hey, nilianza lini? September. September. Eh.
Was there any particular inspiration behind now choosing to like sing and be melody driven?
No, I just wanted something different. I think mi nakwanga mtu mwenye sipendi kukaa point moja for long as a creative. Nilikuwa na feel pia nijichallenge na ni selfish for me ku have hiyo talent yote na watu hawa experience. Yeah.
'Cause
Nice, that's nice to say. Yo,
Yeah, man.
Yeah?
Yeah.
hapo umecook, 'cause
yo, umecook.
Yeah.
niliangalia if there's one person hii Kenya sahi mwenye nimetambua artist, a male artist that is, mwenye nimetambua because of his writing and he's super talented, anaweza sing, anaweza rap, huo ni Uaya Tajiri.
Yeah.
Big shout out to Uaya, man, part of Watendawili.
Na alikuwa so easy to work with also.
Yeah. Huyu ni msee nimesikia hadi story yake mali ameanza.
So calm.
How was it working with him?
It was good. We didn't meet. Nilimtext after kurecord.
Kumwambia nakudai kwa hii feature.
Kamwambia ni aje, I think I have a song you'd like. Akaniambia tuma. And then 2 days later he sent back his verse and I was so shocked.
2 days.
Yeah, it is a man of a few words.
Uaya, big shout out to Uaya. Kwanza nataka nimlete hapa tuonge naye.
Eh, manze.
Anakaa ni msem
My
He's a cool guy.
fun sana.
favorite song,
Respectful guy.
Big shout out.
like I said, Mbichi, which pia maybe wewe ndo utapigia Breeder simu kuja hapa.
Huh?
But
By the way, tunataka Breeder hapa sasa.
vile Breeder ni bro, nilikutananga na Breeder siku ingine Diani, tulikuwa kwa, I think the year before, for passport experience for the New Year's event. Alikuwa anaingia. So unajua already mi pia naona kichwa ngumu. Pita hivi naona mzee, pita tu boss. Ule si mzee anaweza mwambia ati, "Buda kuja podcast." Ule mzee ni mbigi. So but how did for my favorite song is what I want to know. Mbichi, like nini kwa unasema hii ngoma na nini ndio nitafanya naye?
Mbichi tulifanya na yeye in studio. Yeah. Mbichi na Peleka Chini ndio the only songs tulifanya tukiwa pamoja studio. Hizo zingine either inakwanga mimi nimekuja nimeacha wimbo nusu akaeka verse, ama mimi nimeenda nikapata, 'cause we share a producer. So nikipata Metro na mix mzee, hiyo ni ngoma ya nani? Anasema ni Breeder, anaweka verse. Asikatae asikubali, mimi nimeweka verse.
Wewe umeacha verse.
Na yeye pia yeye anafanyanga the same thing. So Mbichi ilikuwa the only one yenye tulifanya pamoja. Ilikuwa at the height of hype ya Bubbly. I was like, "Ah, I like this sound na hii dancehall vibe, wacha niendelee nayo." Then akasema, "Ah, kuna beat napendanga, mi hupenda kutoka way back when." Akaiweka, then sijui chorus tulibuild aje. I can't remember. I hope I'll remember one day. But tukabuild chorus kwanza. Then akasema, "Hapana, wacha niweke intro." And akaeka uptown, downtown, wacha kila area.
Uptown, downtown, masha kila hela.
Na ali freestyle hiyo intro.
Really?
Eh.
Breeder ni mbaya man.
Ali freestyle hiyo intro.
Big Baba.
Please, kama watch your podcast kwanza, pause. Chukua tenje yako and usikize ngoma usikie man. Bro, I say like I think you need it's a real lyricism on the song.
Hiyo ndo unajua msee ana
Also I think kwa Bubbly na Mauru nilikuwa very playful na rhymes zangu. So stakangi watu wafikiria ati mi si real rapper. Ati juu na mix easy rhymes, hizo.
Oh. Ngoma za club tu.
I think Wakenya huona mse ana make wimbo za club hayuko skilled.
Kwanza ana make tu ana try ku make ma club bang all the time.
So mi try ku Of course they do.
Do the bangers pay more than these others? Si huyo ndo unafanya.
Streaming, shows, nini.
Glorilla ako ona streak ya kutoa tu bangers.
Manze, but I think Kenya wanatakanga kuku guilt trip ukiwa na bangers mingi, sijui ni wivu ama, yeah, just something about it.
So kuna ngoma zenye saizi kama vile uko hapa, kuna ngoma yenye umesikia unajua hii ni banger lakini unasema sitoi sahi. Do you usually tell a banger from studio, sorry, from studio ama
Unajua kitu funny? Yeah, from my head.
If the idea comes to my head, then I know. Like Bad Girl, I knew.
She want a bad girl, bad girl.
I knew. From the time I had that body, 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 bad girl, bad girl, body, because I started the song from there.
Ba, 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 bad girl. Utawezana nami?
Nilijua ni banger.
God damn.
Hizi zingine kuna zenye nishai bang kusema what? I didn't expect that. Ama
I think ni Bad Girl.
juu kuna time Father Mo alikuwa anasema ngoma zote uko banga kwa studio.
Yeah. No, but zangu kwa ndani ya studio na nje.
Jikoni.
Hata hii EP nilikuwa sure nayo.
Eish. Big shout out, man.
But hii ni kali.
Okay, ilikuwa kuna point ilifika it was too good hadi mi ilikuwa inanishtua.
Hey.
Like unajua
Kasema tulia kwanza.
Unasema labda ni bias.
na najiambia hadi nilijiambia the past one month sisikizi hizo ngoma. 'Cause I'm like I almost also didn't drop it.
Ukuwa tempted kushikilia ngoma zingine useme hizi ni za album?
Nilikuwa tempted kama hiyo ya Charisma, nilikuwa tempted.
Ah, feature.
At least iko nje.
Hiyo ni
Unajua umepewa tu new cheating anthem.
Ah,
man, like by
Oh, see, yeah,
msicheat.
the hiyo ngoma Cheaters ndo
see.
Msicheat.
wamebambika sana.
Msicheat please, guys.
Hadi YouTube iko na likes mingi, comments watu ati hehe, hii ndio tunapenda.
Wale. Wala hata haki nafaa nipitie hizo reviews.
Na hata nilikuwa nikuulize, ukiwa una perform because umeperform in so many places, ni wapi ulikaa hivi ukaona crowd ukasema god damn it, like una energy gani una feeling ukiperform kwa crowd hivi?
Nafaa. Yeah. Like a specific show.
Yeah, either specific show ama kuna
Your best show.
Sasa shida yangu ni mi blackout.
energy pia the best show.
Vanessa, nisaidie tafadhali. Nikiperform mi blackout.
Oh, uko peke yako.
Oh.
So sijuangi ni show gani, shows gani tumefanya poa.
Mwenda zile za wa leo nayo wacha.
Wase wamekutupia
Wase paka wametupa maboksa, wase unajua
Ah, we bana.
vitu kaa hizo.
vest.
Vest zimerushwa.
Soulfest.
So,
Ah, yeah.
Soulfest.
Soulfest.
Blanket spell yenye tulifanyanga ilikuwa noma.
Yeah.
Yeah, na Walker Town. Na Meru.
Nilifanya
Walk out.
Well, Meru is my favorite place.
Meru ananipenda.
Yeah.
Meru.
Meru ananipenda mbaya.
Hey, shout out to Meru.
Shout out to them.
tapata wakiwa pale wanachana, wanasikiza Demauru.
Hey. Meru akisikianga ni Kabaya Meland. Ah.
How many shows have you done in Meru?
Eh?
How many shows have you done in Meru?
Like 3. Meru and Chuka.
Hey, Meru iko active.
Meru kwani ni mtaa? Kwani ni Meru ama ni Meuru?
Imagine ni kama shida LD, Meru,
Meuru.
Bro, unaweza zimia
Nairobi, LD, Meru, Kisumu.
De Meuru.
Zimia mic boys.
De Meru.
De Meru.
So Maandy, your dream collabs, Kenya, African, international.
Kuna vitu zingine lakini nikawa sifikiri. But napenda Harmonize.
Big shout out to
Ah, kweli wasa.
Konde boy.
Harmonize, man. Konde Boy.
Napenda writing yake. Kwanza akiimba kwa album, like you can see the mind behind the writing, the persona. I think your persona yake saa zingine inakuwa too much hadi na mask how good of an artist he is. But I think ye pekee ndo nimefikiria sana. Ye na Spice.
Na Kenya?
Oh, Spice
Spice wa
Spice wa Jamaica.
ule mmoja wa Jamaica. Ah.
Ile wa vibes.
J.
Na Kenya tukileta 254. Mi hata ningetaka hata hii EP yako, mi ningetaka kuona, hata ningependa kuona Bien hapo.
Mimi nataka Mutoria.
Utoria, unajua kuna Malava Boys.
Ah, Motoria, by the way.
Kuna hao Malava Boys tu wenye nilikuwa nasema god damn it, huyu angeshika moja hapa ingekuwa mbaya.
Yeah. But I think for Kenya, nataka wanipate. Sitaki kuinini.
Usisukume sana. Si mwako wa kuforce kwani?
Itakuja tu. Bado uko itakaa mtu boss boss.
Itakaa mtu. Actually, unajua hii Baddies Need Love ni the first time nime reach out kwa watu for collabos in like 3 years. I like it when people find me instead. I feel like energy inakuanga better.
Hey, but the song sound
Mtu pia anajituma.
Yeah.
amazing though.
Na nime notice in Kenya the female rappers ni si wengi. Female artists wanakuanga, most of them wana sing. The rapping female artists najua tu Dyana Cods. Najua nani mwingine?
We, usianze.
Nani? Huyu achana na huyo. Dyana Cods.
Usianze.
Nani mwingine ana rappingi Kenya?
Femi One ama ni?
Femi Uno. Big shout out to Femi Uno.
Oh, Femi Uno, sorry. Femi One ni different kwani na Femi Uno?
What's her name? No, Uno ni one.
Oh, it's
Si ni
Fena is also a
Odo.
Jesus
rapper.
Fena
Christ.
Oh, Fena
alikuwa ni rapper.
What the hell?
ni nani tuli interview?
Fena.
Fena ni Fena,
Oh, Fena, yeah. Shout out to Fena.
Wako wengi. Like, wewe unaonaje, like why do you think hakuna so many female rappers in the 254?
Wako ni kuwajua mwajui.
Hebu tuambie wenye hatuwajui basi.
Najua Shanti Bobo.
Shanti mimi namjua.
Sasa na mbona hujamtaja?
No, nimetaja wenye no,
Bro, mzee anajifanya anajua kila kitu pia.
Ananipima.
nimetaja wenye nimekumbuka.
Kuna dem anaitwa Mito.
Mito.
Kuna mwenye King Kaka alisign, I forget her name.
King Kaka.
Wangeshi.
No.
Wangeshi also, big shout out to Wangeshi as well.
King Kaka kona good track record na artists.
Kadede. Kadede.
Kadidi.
Na ndakumbuka jina yake. Kuna huyo.
Sage.
Kuna
Unaona ndo ufikirie sana cause nikikuuliza
Ah, wewe wacha.
sifikiri sana. Ni vile sahii umeninini, usipusha
Unapush agenda, nimekuona.
Hakuambush.
agenda.
No, nauliza tu.
Madem, point yangu ni madem wanaroga ni wengi, ni vile spotlight haija shine kwao as such. Do you know for almost like a decade actually female rappers maybe walikuwa wawili ama mmoja.
Exactly, yeah.
Ulikuwa STL.
Sahi
Oh shit.
of which ilikuwa like one off, one off, like nasema consistently every year kuna.
Yeah.
So industry yetu pia ina improve by the generation. Na si music pekee, ni hadi media. Oneni mko hapa kwa podcast. 10 years ago mngeanzia wapi?
Yeah.
Si ndio?
That's true.
Acting, watu wanaingia Netflix. Tunaenda tukiimprove by the generation. So hopefully the next
Yeah.
I mean, but si show zote za Kenya ziko Netflix zina deserve kuwa Netflix.
decade ikiingia,
But hiyo ni story ya siku ingine.
obviously yeah, but lazima tuanze mahali.
Volume.
Lazima we have to start from some.
Ah, wewe wacha wewe wacha tabia mbaya.
Sawa.
Me, I liked it. Mi sikuget mbona wasee hawakuipenda.
Hata mimi mi volume niliweka juu sana boss.
Mi ilinibamba.
Na feel hiyo stuff ilikuwa yani kitu hata ungeambiwa amka tengeneza composition ungeandika hiyo storyline yote.
Hapana. Ndio ninasema pia to extend grace.
Hapana. Yeah.
Because again, sahi ndio tuna
Pepeta ilikuwa kali.
Favorite Kenyan show ni gani?
improve. Sahi na watch Jiji.
Hata mi na watch Jiji, big shout out man.
Walai.
Niko episode hiyo ya kina ya huyo Soja Jules nini, niko hapo sai.
Napenda Jiji sana. Yeah. Achi.
Achi.
Achi is my friend.
Mimi naochi mpya
Big shout out to Achi.
Yeah.
the new one with Sanaipei Tande, Cash Money.
Nungari. Yeah.
Iko na scenes za BDSM bro, which is wild kuona la Kenyan screen.
Kwa hiyo ndo of course ungekumbuka.
Ah,
Of all the things probably hata kuna vile nalishutiwa episode 2, lakini wewe unakumbuka tu BDSM.
But ndio ninasema. Lakini hiyo ndio nakumbuka BDSM.
ilikuwa crazy bro. Wewe unge imagine Kenya ati like ati kutoka Tahidi High
Nitaiwatch lakini.
Walikuwa wanatumia nini huko?
ati sai oh, hiyo ball gag pose, hizo whips na chains pose.
Unajua kwa nini kali? Ni juu producers wao, sijui kama watch, obviously wengi wenyu mwatch Single Kiasi.
Mimi nimewatch.
So they are the same producers
Ah, no
No
wamefanya hiyo.
wonder, no wonder.
wonder. But ndio ninasema tunaenda tukiimprove tu.
Writing hiyo show ni kali.
So hata female rappers maybe in the next few years tutakuwa wengi.
Kutakuwa na wengi, yeah.
Kasa hii US industry yao ina run on female rap.
No, literally.
Yeah.
Kina Glorilla, kina
Na kuna time ilikuwa
Sexy.
Sexy Red, kina Niki ndo alikuwa ameroga mazee.
one person for decades. Imagine that.
Mimi nilikuwa naimba Niki bar for bar.
Karibu 15 years alikuwa peke yake. Na sahii unaona kuna wengi. So I think watakuja tu.
Big Laro.
Kuna wase walisema ati Kenya
Una feeling hiyo pressure ya that sahi unajua kuna like young women wanataka kurap, wanakuangalia ka example. Una feeling hiyo pressure ya kulive up to ati kuwa saa ati guide ama mentor ama kitu ka hiyo?
Mi mtu asikopi vitu nafanya. First.
Hey, Mauru.
You don't want to be a role model.
Hey, Mauru.
Usinikopi.
Wasikukopi.
Usinikopi. Not that sitaki mtu anikopi. Ni vile mi ni kama niseme God alinitask na kitu kubwa sana. So kama huwezi handle kitu mi hufanya, itakusumbua.
Wachana nayo.
And I appreciate it, but I don't like it when people say like the most hardworking artist in Kenya. I don't like it. It's not mi ni mlazy. But nikaa kuna kitu tu inafanyanga tu ni niendelee tu. Usikopi steps zangu, kuwa true to your journey. Unaweza kuwa inspired na journey yangu manzi. Juu mi nilianza from nowhere. Tulikuwa tunashindanga tume freestyle manzi, unaona utaomoka.
Una dream tu.
Una dream tu, hauna do, hauna nini, but ambition iko. So wewe as an individual, wacha ambition yako ikudrive. Usiangalie Maandy useme acha nifanye kitu Maandy alifanya, which kuna wase unikopi na wao wana fail. Na mi uko tempted sana kuambia wacheni kunikopi.
Si waseme hapa, unajua huku ni home of exclusive.
Siwezi. Siwezi. Unajua ni Januari.
Hatuwezi anza hivyo by the way, ninajua hiyo story.
Nisianze mwaka vibaya. But mi nataka watu wakuwe inspired by their own journeys. Juu mi niko hapa juu ninakanga na look back nasema wa
Unafuata line yako.
Kuna time hii kitu ilikuwa inakaa ni kaa iko mbali. Mi like 5 years ago ungeniambia ati nitasimama kwa a whole concert na watu wanaimba ngoma za, nikakwambia, "Oh, jaba we, zima hiyo kitu."
Kuna watu 5K plus.
But being where I am now, I am inspired by my experiences and what I've gone through. So look at me as if Maandy did it, I can do it. But don't do it as Maandy alifanya hivi, wacha pia mi nifanye, wacha nijibrand hivi, wacha niongee hivi, wacha ni move hivi. Don't do it.
Unajua niko na ni vile umeongea hivyo.
Before useme, I also, just to add on what you said, you cannot take the steps Maandy has taken, mainly because hamna timba.
Hizo steps ni kubwa.
Ni vile uko mbali na mimi.
Angekukanyaga.
Ni vile uko mbali.
Haujavaa timba, umevaa heels, utatembeaje na dem anakanyaga, hey. Kiatu size 4, footprint size 10.
Ah, bana, we bana.
Sorry, eneo sasa.
Oh, unajua vile umeongea hivyo nikakuangalia nikarealize, by the way, mi niko na suggestion.
Unanibully. Ntalia.
Kuna ngoma yenye mnaweza toa, like of course Baddies Need Love, we are still talking about love, but once kitu imehappen in love ukarudi kwa demauru sa zaidi, na feel kuna ngoma bad tabia mbaya tu mnaweza create na Dyana Cods.
Yeah.
Hey.
Na feel kuna ngoma ingine bad video, yani hata usifiki hata audio mazee, msee amekaa hivi
Na the best video tushaiona ever.
But Diana nimeimba na yeye.
tu ni bubbly bubbly, eh?
Diana nimeimba na yeye.
Na ijaanguka, imeanguka.
Tayari. Ilitoka 2020.
Ah, sasa si mtutole ingine.
Ah, yo, saitoa tena.
Acha tuone, tuko Januari.
Usikuwe na haraka.
Hakuna haraka.
Napenda. But na feel kuna ngoma ingine tu kali ya tabia mbaya hivi and stuff, like inaweza toka hapo.
Sikia vitu zina excite.
Bubbly tu.
Hadi ana shake, bro. Ako that yani
Manze,
No. Unajua lazima ni express hivyo juu.
guna.
So we'll see.
tukikaribia kutinga, what's this year, what are we expecting from Maandy?
This year I just want to have fun.
Ni Januari.
Yeah.
Exactly.
Baddies just wanna have fun, bro.
Yeah, hiyo ni sequel sasa.
Baddies need love, they need fun. Oh.
Baddies need fun.
Yeah.
I just want to have fun. I think the past 2 years nilikuwa work mode sana. Siku enjoy the process. Nataka kuenjoy hiyo process sana. Nataka kuconnect more. I want to do my own event this year also.
Yes.
Nice. Big shout out. Uko na jina tayari nini?
Sina, hata
And
Yeah.
sijafikiria. Sasa ndio nimesema.
we'll be there.
But sisi tutakuwa hapo. Tutakuja backstage.
Lazima mkuje, lazima mkue. Na hopefully nifanye a body of work na collaborations. Nimekuwa selfish kidogo. Natoanga tu solo projects for this time. This year nataka kuimba na watu wengi. Hata Steve mkimleta sahi.
Simple.
Nakumbuka Khaligraph alifanya ngoma na Msupa S.
Oh, nakumbukanga
Ai.
Walai.
Na alienda wapi huo?
ile
By the way, Dems ni kama nyota ilipotea ikapoteanga tu hivyo.
yeah, I guess.
But hiyo ngoma ilikuwa kali though. So hata sana.
Really?
Mi sikumbuki lakini.
Khaligraph fanya ngoma yote kali. Shout out to Call, you know what I'm saying?
Khaligraph. It's even in the name, you know what I'm saying? Like,
Utafanya ni nini?
Guys,
Ah, si.
So yeah, tuko in the last 5 minutes.
Mliona stuff juzi ya rankings sijui Khaligraph ati alikuwa number 10 rappers Africa.
Hey, aje.
Hiyo list ni uongo, bro. Khaligraph ni the best rapper in Africa.
Yeah, especially
Hakuna mtu anaweza outrap huyo boys.
Anafaa kuwa number 1 hata.
unajua kuna hii tabia mbaya nimeona ya wasee wanakam wanaanzisha award system, okay? Na awards like inakuwa a big thing ati wanakuambia, but me the moment niliona red flag juu mi nimenominatiwa kwa vitu mingi hata zenye siko. The moment tu umeona wasee wanakuambia ati ukam usign up ndo unominatiwe, na wanasema wasee wana vote na pesa, ti 10 bob for one vote, ni uongo, ni pesa, ni scamming.
Yeah, hiyo ni uongo.
Kuna wenye walikuwa wamefanya hiyo day ya awards, wenye awards hawakutokea. So nyi hadi watu wanabuy tickets za kuenda, walienda event boss, walika peke yao.
Walienda event. Kulikuwa na event hiyo siku.
Imagine when by
Watu wako
ona sema.
then the
Anyway,
auditorium,
funniest, sijui alikuwa
Nairobi
organizers wako
anaitwa
kusota ni
event.
nini. If you remember the name, mtu aniambie tuiseme tuwashem.
kujitakia.
Ilikuwa African something something ama?
Kusota ni kujitakia.
Hiyo ni pesa walikula more than meter.
Must be nice.
Walikula domob.
Mi niko hapo nimependa kabaya na undaka thao na eka 100 votes.
So actually mi nataka kuwatengenezea award show either this year ama next year. Purely ya creatives tu. Na wase wana vote bado ni wase wako kwa industry.
But what
Sasa si ati like I mean fan votes pay account, but unajua kuna wase kwa industry vote ka yote ya podcasting, alafu wana nominate, sitazisema, but wana nominate Ufala na wao ndo wanashinda, na wako na episode 3.
So clearly huyo si msee ako kwa industry zi.
We ni hater.
But unajua tunahitaji awards inclusive, like Kenya ina.
Yeah, na uta make sure je awards zako ziko aziko ziko azina kuna mse ametamper nayo, like ni real, kawe ni mdeadly, we ni mdeadly.
Siko object.
So I think the thing is fans ndio wanatuma artist wana nominate. Wase wako the most nominations, hao ndio wanakuwa shortlisted.
Ndo anawekwa kwa okay.
Alafu sasa kutoka hapo sasa ni panel ndio ina choose. So kuchoose panel ndio inaweza kuwa tricky, but lazima iko ya active musicians.
Na sasa kaa panel iko biased.
Itakuwa biased. Si wewe utakuwa kwa panel, wewe utakuwa biased.
Utajichagua.
Mbaya, najipea awards zote.
Unachagua soko na passion.
Zote. Best male artist, Maandy. Best female, Maandy. Songwriter of the year, Maandy. Videographer of the year, Maandy.
Man. Yeah.
But unaweza chukua videos na HMD. You can see in my hand I have a HMD phone that we lastly want to tell you guys about. So make sure you grab yourself one of these. How much is this retailing for?
Tutaweka kwa Cairo hapa chini.
Tutaweka hapo hivyo chini waangalie, but the thing is vile ina feel.
But mwambie bro venye design inakaa sleek.
Alafu unajua one thing about HMDFusion ni unacheki hizo screw hapo nyuma.
It's a very light phone and very Oh,
Unajua unaweza ifungua uweke betri yako, you can put other parts, unazibuy from their site.
What?
no, the battery is self-replaceable.
Mwenyewe.
Kazi ile siku za kitambo ukicharge beta na ile kitu ya kuweka kwa socket.
Yeah, it's like, lakini sasa sika hiyo, now you can open and change parts ikiharibika. So it's yani unaweza endelea kuwa na the same phone ikiwa tu na better features ukiendelea.
Oh. Na pia for football fans, HMD has a collaboration with Barcelona.
Gamers basically.
Shout out to HMD. I mean, yeah.
It's a very good camera. So guys, yeah, thank you so much for always listening to us. First of all, kama watch mpaka hapa, Mungu akubariki sana tena sana.
Na upause urudi tena usikize Baddies Need Love tena.
Big shout out, man, to Baddies Need Love.
Maandy, thank you so much for gracing us
Comment your
Thank you for
with your time.
favorite song.
having me.
Thank you so much
Kwanza nataka useme your last few moja mbili.
for
Wow. Niko overwhelmed na feedback ya EP. Nilikuwa nadhani wase watauliza, "Ai, huu ni dem gani huyu?
Ameacha kuwa mauru.
Rudisha Mauru." No, it's still me.
Yeah.
I love everyone who loves my work.
Yeah.
Everyone who connects with my music. I love you. And this is going to be such an epic year. Niko
Amen, amen.
Big shout out, man.
excited sana, sana, sana.
Yeah.
So stream Baddies Need Love, out now on all platforms.
so yeah,
Yeah.
mmesikia from the msanii herself. So first of all, kama watch mpaka hapa, asante sana tena. Please remember to subscribe to this channel, like if you're listening on audio, follow us and everything.
Yeah.
No, ni dem gani ulikuwa una diss kwa ishia?
Dame.
Ama si ulikuwa semaje kustoka IG yako
Oh. You know the new regimes huwa wanafikiria wanaweza match energy na hawezi.
Home of exclusive. Kwani ulipigwa kuu? Kwani kuna msee alichukua na nafasi yako?
Eh? Ah. Ah.
M23?
Unajua kuna ile will your mom or your girlfriend or wife sit hapo kwa shotgun kando yako? Ni nani?
Anthony.
Well, aya, wacha niwaambie mtoe wangu.
Kwanza wewe hebu tujibu.
Fuck it, kila mtu akae nyuma.
Mtu hafai kukaa mbele.
Na akona nitaeka seat mbele, kwani iko nini?
Road safety, bro.
Bado hafai kukaa mbele.
No, anaekwa mbele afu ana face nyuma.
Either way, it's not, you're not meant to.
Sasa aje? Si bado airbags zita nini?
Ufai kuona mtoi hapo.
Okay, najua, but basi wache ikae hivyo, hey. Kwani
Watu
Wote
sasa
wakae
wakae nyuma,
tu wote wakae nyuma nikae.
nyuma.
wakae sawa, wewe ni Uber driver.
I just need some peace of mind. Nisikie ngoma zangu de Mauru ina Baddies Need Love ina play, niko peke yangu, sitaki kusumbuliwa. But yeah.
Yeah.
Big shout out, man. Thank you so much for always listening. Hii ni The Sandwich Podcast. Utatupata wapi, Papito?
Instagram at The Sandwich Podcast, Twitter at The Sandwich Pod 1, YouTube and TikTok, The Sandwich Podcast KE. Bye guys.
Mi mtanipata kwangu, demu wangu na watu wangu wote. I don't know about you all, man. Maandy, tukupate wapi?
Instagram, Maandy, Maandy.
Yeah.
YouTube same. Streaming platform same. TikTok same.
Kwaherini, mbarikiwe.
Cheers.
Cheers.
Bye.